السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, ni muda mrefu sana sisi kuonekana katika Masjidul Azhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu ndugu yetu Sheikh Ali Sudi ambaye ndiyo sababu ya sisi kuonekana katika sehemu kama hizi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu kufanya mambo kama haya, sababu lau si yeye labda pia mwaka huu tusingeonekana huku. Lakini alhamdulillah wal minna, kwa bidii zake na harakati zake leo tumekuja kuonana ndugu zetu ambao tumepezana muda mrefu sana. Katika miongoni mwa matunda ya Ramadhani ya kukutanisha watu ambao kwamba wamepezana. Ndani ya Ramadhani, ndugu zangu, wenye kusema wasema ni shahrun tawarraa fihi alfasiq, ni mwezi ambao kwamba yule mtu muovu mwenyewe pia huwa mwema akajikinga na maasi. Yule ambaye kwamba alikuwa hazoeleki akivaa kanzu, kiingia Ramadhani ukamwona amevaa kanzu kubwa sana, labda imemshinda kipimo. Aliyekuwa haonekani misikitini, kuingiwa na Ramadhani akawa yuko safu za mbele. Ndio mmoja akapiga mfano akasema, lau ule mwezi wa Shawwal utaandama leo, alafu jioni yake imamu atangaze aseme, basi jamani, leo tuonaneni tuswali sala ya tarawehe ya kuaga, hakuna atakayekuja, sababu ule mwezi wa Ramadhani ushatoka. Mwezi huu ndugu zangu ambao kwamba tuko ndani yake, mmoja katika watu wema aliwahi kuulizwa ni amali gani nzuri na tukufu zaidi ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Endapo swali hili tutaulizana sisi hapa, tupe amal ambayo kwamba ni njema zaidi ya kufanya, kila mmoja atatoa picha yake. Kuna mwingine atakwambia ni mwezi wa kusoma sana Qur'ani. Bila shaka ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda. Kuna mwingine aweza akasema kwamba mwezi wa Ramadhani amali ambayo kwamba ni bora sana ni mtu kutoa sadaqa, ambayo pia ni amali bora. As-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabbi, Mtume asema sadaqa huzima zile hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi wakati mtu yuwafanya madhambi, wakati mtu yuwamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, natija ya makosa anayoyafanya ya kwanza ni kujiondoshea zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola kwenye Qur'ani yotuambia, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa kitongoji ambacho kwamba kilikuwa kimetulizana, kitongoji hicho kina amani. Yatiha rizquha raghada, riziki yake kitongoji hicho yakijilia kwa namna mzuri, min kulli makanin, kutoka kila sehemu. Hiyo ni neema waliokuwa wameneemesha watu wa mji huo.
Amina mutmainna, mji una amani, mji umetulia, ambayo amani na utulivu ndiyo kimbilio la kila mwanadamu. Man asbaha aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Mtume asema katika hadithi kwamba anayepambaukiwa asubuhi, aminan fi sirbihi, ana amani katika mji wake, muafa fi jasadihi, ana afia katika kiwiliwili chake, wa indahu qutu yaumihi, na ana chakula chake cha siku. Mtume asema mwenye kupata vitatu hivi, fakaannama hizat lahu dunia, nkana kwamba amekusanyiwa dunia nzima akapewa. Kwa hiyo mji ulikuwa na amani na mji umetulia, lakini baada ya hayo yote fakafarat bian'amillah, wenye mji wakazikufuru zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya makosa. Makosa yale faadhaqa Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawaingizia njaa na hofu katika mji. Amani iliyokuweko ikaondoka, chakula kilokuweko pia kikatoweka, kwa sababu ya kuzikufuru zile neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yatuambia hayo waliyapata bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika madhambi. Mji ulikuwa na amani, mji ulikuwa umetulia, mji ulikuwa ni mzuri, lakini wakaja wakazikufuru zile neema, wakaja wakafanya madhambi na makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziondosha zile neema walizokuwa nazo. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Qur'ani yatuambia kwamba mji wa Saba ulikuwa na aya, ulikuwa na muujiza. Jannatani an yaminin wa shimal, walikuwa na mabustani mawili kuliani kwao na kushotoni kwao. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Qur'ani ikawaambia kwamba kuleni riziki ya Mola na umshukuru. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, muna mji mzuri mwaishi na mna Mola mwenye kukubali samahani. Neema walizokuwa nazo, jannatani an yaminin wa shimal. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Fa'aradu, wao baada ya kuwa zile neema wako nazo wakaanza kufanya maasia. Walipofanya maasi, fa arsalna alaihim sayla al-arim. Qur'ani yatuambia wakatumiwa wao mafuriko. Mafuriko yale yakenda yakaondoa kila neema walizokuwa nazo. Fabaddalnahum bijannatayhim, kisha yale mabustani yao mawili waliokuwa wakineemeka tukayabadilisha, bijannatay dhawatay uklin khamtin wa athmin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Baada ya kuwa walikuwa na matunda matamu, matunda yenye ladha, Mwenyezi Mungu akayabadilisha yale matunda, kukawa kuna matunda ya uchungu, matunda yasiokuwa na ladha. Kisha Mwenyezi Mungu asema dhalika jazainahum bima kafaru, hivyo ndivyo tulivyowalipa kwa kuzikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Wa hal nujazi illa al-kafur, na je hatulipi isipokuwa wale wenye kuzikufuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo madhambi baada ya kuyafanya, jambo la kwanza la kuondoshea zile neema ulizokuwa nazo, kwa sababu ikiwa umezoea kuyafanya madhambi katika maisha, ya kuondoshea zile kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufunika nazo. Hii ni athari ya kwanza ya madhambi, ndugu zangu Waislamu. Athari ya pili ya madhambi, sababu almasaibi. Madhambi ndugu zangu ndiyo sababu ya masaibu yote ulimwenguni. Kadri tunavyozidi kufanya maasia, ndiyo kadri maadhabu na matatizo yanavyotushukia katika maisha yetu. Wama asabakum min musiba, Qur'ani yatuambia, na hakuna msiba wowote unaowapateni nyinyi, fabima kasabat aydikum, ni kwa kile mlichokichuma nyinyi kwa mikono yenu. Wayafu an kathir, na Mwenyezi Mungu yasamehe mengi sana. Dhalika bi anna Allah, hilo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yakum mughayyira ni'matin, hakuwa ni mwenye kubadilisha neema ya watu, an'amaha ala qaumin, ambayo amewaneemesha watu hao, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka siku watakapobadilisha yaliyokuwa katika nafsi zao.
Ile siku wanapobadilika watu, ndiyo Mwenyezi Mungu naye huzibadilisha zile neema zao juu yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sababu ya matatizo ambayo kwamba yenda kuwakumba waje siku za sasa yasababishwa na madhambi ambayo kwamba ulimwengu wayafanya. Ikiwa bunge litakaa lianze kujadiliana haki za wenye kuingiliana jinsia moja, ikaonekana ni haki mpaka iingizwe bungeni, watu waijadili, wenye ma PhD na wenye madigrii, ndiyo leo yatufikisha hapa lita ya mafuta shilingi 300. Ikawa wenye magari watatembea na virobo kama sura wa Masai wanavyotembea na virobo vya dawa mtaani, watafuta mafuta yalipo. Si lingine ndugu zangu, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila makosa ambayo kwamba twamkosea, kwa sababu wakati twamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si tu yale madhambi twapata madhambi, bali yale makosa yatuondoshea kheri ambazo kwamba zimetufinika sisi Waislamu. Qala Sayyiduna Ali karramallahu wajha, Sayyidina Ali asema, ma nazala bala'un, haijateremkapo balaa yoyote, illa bidhambi, isipokuwa huwa ni kwa madhambi. Wala rufi'a, wala balaa hilo haliondoki, illa bitaubati, isipokuwa kwa tauba. Balaa huteremka kwa sababu ya madhambi yanayofanywa, na balaa itaondoka wakati watu wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Hapo ndipo balaa litaondoka. Lakini ikiwa kila siku sisi tutaka tu upgrade madhambi yetu, ndipo pale pia matatizo nayo yanakuwa upgraded. Matatizo yaliyokuwa sasa sio yale yaliyokuwa labda miaka 20 iliyopita, na labda tunapokwenda kutakuwa na matatizo makubwa zaidi kuliko yale ambayo kwamba tuko nayo sasa. Athari ya tatu ya madhambi, ndugu zangu Waislamu, suul khatima, mtu akapata mwisho mbaya kwa sababu ya madhambi anayokwenda kuyafanya. Kila mmoja hapa aomba mwisho mwema, kila mmoja kati yetu. Hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba mwisho mwema, Allahumma inni as'aluka husna al-khatimati 'inda al-maut, Mola na kuomba mwisho mwema wakati wa kufa. Na kila mmoja ni ombi lake, ima kabla ya swala au baada ya swala, yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema. Lakini mwisho mwema huu ndugu zangu hauji hivi hivi, mpaka mtu awe na taharruk nahwaha, awe na taharruk kuufuata huo mwisho mwema. Sio utulie nyumbani, uswali, ufungi, ufanye ibada, huna lolote, kisha ya Rabbi naomba mwisho mwema. Kwa lipi ulilofanya mpaka upate mwisho mwema? Ni uukimbilie ule mwisho mwema kwa kufanya mema. Kwa hiyo anayefanya maovu siku zote katika mambo ambayo kwamba yatamuathiri maisha yake atapata mwisho mbaya. Qur'ani yasema falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale waliokwenda kuedhewa nayo, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Hatta idha farihu bima utu, mpaka walipokuwa wamefurahia kwa kile walichopewa, akhadhnahum baghtatan fa idhahum mublisun, tuliwatoa ghafla. Manake umeedhewa wewe usifanye hili, ukaona hapana, nafaa nifanye. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine hukufungulia zile kheri, senti zikawa zimefunguka kwako. Siku moja waingiza senti ya mtu ambaye kwamba yaingiza mwezi mzima, ikawa mikono yako imekuwa na baraka ya senti. Kwa kitendo hicho cha kuwa senti kwako ipo, ukajiona una kila kitu. Hatta idha farihu bima utu. Sasa pale unapokuwa na furaha kwamba umepewa, ukajisahau, innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu hukaa akavuka mipaka kwa sababu ya kujiona anacho. Sasa wakati umejiona unacho, hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaja kukutoa ghafla, wapata mwisho mbaya. Ima watwaliwa katika starehe za maasia, ima watwaliwa katika kusign document za maasia, Ima watwaliwa katika kufanya jambo ambalo kwamba halimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mauti yako ya kushukia katika hali kama hiyo. Kwa kuwa umekuwa na maasia kila siku, wapata mwisho mbaya, kwa sababu mwisho wako wa kuondoka ulimwenguni wa kumalizikia wakati wafanya jambo lisilomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ndugu zangu ambalo kwamba la athiri sisi wakati tufanya madhambi, tu'mil qalba wa tumituhu. Maasia ndugu zangu yana kawaida ya kumuua mtu moyo wake na kumtia upofu ule moyo, yani akawa yeye haoni tena wala hasikii. Ndio ile aya kalla barrana ala qulubihim, wamepigiwa muhuri katika nyoyo zao. Maanake umefanya maasia mpaka ule moyo umeingia kiza, ikawa utakavyoelezwa katika kheri huelewi tena, na yale maasia kwako yakaonekana kutema mate. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, innal abda idha adhnaba dhanban, hakika mtu anapofanya kosa lolote, tuktabu fi qalbihi nuktatan sauda, huandikwa katika moyo wake nukta nyeusi, ikawekwa katika moyo wake nukta nyeusi, kitone cheusi kitawekwa katika moyo wake baada ya kufanya dhambi moja. Fa in taba, Mtume asema endapo mtu huyu atatubia kwa lile dhambi alilokwenda kulifanya, wanazaa, na akajitoa katika hayo madhambi, wastaghfara, na akaomba msamaha, saqala qalbuhu, moyo wake hutakasika, huwa msafi. Kile kitone cheusi Mwenyezi Mungu ukisafisha moyo ukarejea ukawa ni msafi. Wa in aada, lakini endapo atarejea katika yale makosa baada ya kufanya makosa, zadat, ile nukta nyeusi itazidi, hatta ta'lu wa qalbuhu, mpaka moyo wake utakuwa wote ni mweusi. Fadhalika ranu, huo ndio ule muhuri alioutaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, alladhi dhakara Allahu fil Qur'an, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwenye Qur'ani akisema, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, komeka, bali kumepigwa muhuri katika moyo wao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Qala Hudhaifa, Hudhaifa asema katika masahaba, alqalbu hakadha, moyo uko sampuli hii, mithlu alkaffi, mfano wa kitengele, mfano wa kiganja hiki ndiyo mfano wa moyo. Fayadhnibu dhanba, moyo uko wazi, mwanadamu anapokwenda kufanya kosa, fayanqabidhu minhu, hukundana moyo, yani kama sura kiganja kinavyokundana, ima kidole kimoja au viwili vikakundana katika kiganja. Thumma yadhnibu dhanba, kisha mtu akafanya kosa jengine, fayanqabidhu, ukafungana ule moyo wake, hatta yakhtima alayhi, mpaka utapigwa moyo muhuri juu yake. Fayasma'u alkhaira, mwanadamu akafikia mahali akawa yosikia kheri, fala yajidu lahu masagha, zile kheri zisipate mahali pa kuingilia katika moyo wake, kwa sababu moyo ushapakana pakana kwa madhambi na maasia. Kwa hiyo mtu anapozoea kufanya maasia kila siku, moyo waingia kiza, moyo wafa. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, katika nyoyo zao kuna maradhi na Mwenyezi Mungu akazidisha maradhi. Wale ashabul kahfi, vijana wale, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu asema hao ni vijana ambao kwamba walimwamini Mola wao na Mola akawazidishia uongofu. Kisha warabatna ala qulubihim, tulifunga katika nyoyo zao. Ile imani ilikuwa na tarsikh, ilipata nguvu baada ya wao wenyewe kujiepusha na kila aina ya maasia na kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola akatia nguvu katika nyoyo zao. Lakini wakati mtu anapozoea maasia katika maisha yake, yuwaufisha moyo wake na yuwauingiza kiza moyo wake. Ndugu zangu Waislamu, Qala Ibn al-Mubarak, mmoja katika ulama asema Ibn al-Mubarak, raaitu dhunuba tumitu al-quluba, mimi nimeyaona madhambi hufisha hizi nyoyo. Waqad yurithu dhilla idmanuha, na kule kudumu katika maasi warithisha kuudhalilisha na kuunyongesha moyo.
Wa tarku dhunubi, na kuyaacha yale maasia, hayatul qulubi, ndiyo uhai wa nyoyo. Wa khairun li nafsika isyanuha, na kheri ya nafsi yako ni kule kujikinga na maasia. Ukishajikinga na maasi ndiyo umeweza kuudhibiti moyo wako, ndugu yangu Muislamu. Bali dhambi wakati walifanya, wenye kusema wasema hautoishia pale kulifanya, bali tuambiwa adhambu dainun, hili dhambi unalokwenda kulifanya ndugu yangu Muislamu huwa ni deni siku zote. Qala Abu Darda asema albirru la yabla wal ithmu la yunsa, wema huwa hauozi na uovu pia hausahauliki. Unapofanya wema, wema ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea, na unapofanya uovu, uovu ule pia haupotezwi. Qala al-Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad asema ma amiltu dhanban, sijawahipo mimi kufanya kosa katika maisha yangu, illa wajadtuhu fi khuluqi zawjati wa dabbati, isipokuwa mimi kosa lile huja nkaona tabia mbaya ima kwa mke wangu au kwa mnyama wangu. Nkana kwamba ulama watuambia yawezekana ikawa utovu wa adabu wa wake zetu majumbani mara nyingine waletwa kwa madhambi yetu tuyafanyayo. Kule kufanya madhambi kisiri, mke hakutambui, ndiyo mara nyingine kumpelekea huyu mke pia akachafuka, akawa yukosea adabu wewe na hakusikizi ndani ya nyumba. Fudail asema mara nyingine ninapofanya dhambi hujitambua ninafanya dhambi ninapoona tabia za mke wangu zimebadilika na ninapoona tabia ya kipando changu. Nikaamka asubuhi kwenda kumkama maziwa ngamia wangu, akawangamia hataki kukamwa, akarusha miguu ama akawa na hasira, kutambua kwamba kuna kosa nimelifanya mahali nafaa nitubie, ndio kipando changu hichi kitatulia na mke wangu atakuwa ni mtiifu. Basi wema ndugu zangu hauozi. Ndio tuambiwe siku moja kuna bwana aliwahi kushikwa kwa kosa la kuua, lakini fil hakika huyu bwana alikuwa hajaua. Huyu bwana alikuwa ni mwindaji, akiingia msituni amuona bwana ameuliwa, damu bado zashirizika kwenye shingo, akaona pamali sipa kuwinda, watanitoka. Wakati yotoka akutana na maskari. Maskari wakiingia msituni wakaona ule maiti pale, na wamuone bwana ana mapanga na nyuta, wakamshika. Akamwambia wewe ndio umemuua huyu bwana. Si mimi nilioua, hapana. Huyu tumuona ana damu za chirizika, wewe una mapanga na nyuta, aloua atakuwa nani? Bila shaka wewe ndio kidhibiti hapo. Kashikwa. Kesi ikaenda mpaka kafikia mahali huyu bwana afaa kunyongwa. Kabla hajanyongwa akasema, mimi leo mwaninyonga kwa kosa la kuua lile mloliona kula, lakini mimi sijamuua yule, lakini imani yangu yanambia nauliwa leo kwa sababu ya kosa nilolifanya zamani sana. Akafunguliwa kamba, kamba, he, ulikuwa na kosa gani? Anasema mimi zamani nilikuwa na kazi ya kuvukisha watu katika mto, natukua watu sehemu ile na wavukisha sehemu nyingine. Mtaani ninakoishi kulikuwa na binti nampenda sana, lakini kila nikimfuata hanitaki yule binti, kila nikimuita yeye haniitikii, na muhonga na senti zangu hataki, na yeye mwenyewe pia hanitaki. Siku moja katika wakati navukisha watu, akaja yule binti akiwa na mtoto wake mchanga, naye pia ataka kuvukishwa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Nikamtoa vizuri, nikamtia kwenye dau, nikaenda naye mpaka katikati ya maji, nikamregesha ile mada yangu nilikuwa nikimwambia kila siku. Nikamwambia wakumbuka zile mada zangu, mimi nakutaka. Ah bwana, si nishakwambia sikutaki. Basi hapa ilipofikia ujue ni moja kati ya mawili, ima kufa au unikubalie kile ninachokitaka. Ha? Kabisa. Yule binti kwa kuogopea maisha yake bado hataki. Yule bwana asema nilimtoa mtoto wake yule mchanga nikamtupa majini kumtishia yeye maisha. Nikamwambia mwanao yule ashakufa, bado wewe unikubalie. Yule binti kwa kuuliwa mwanawe ndo akazidi kukasirika, akakataa kabisa. Sema nikamtoa na yule binti pia naye nikamtupa majini, kafilia mbali. Basi wakati huo ni zamani, leo na mimi nauliwa hapa, mwaninyonga nyinyi. Yule mtu sijamuua, Lakini imani yangu yanambia nafa kwa sababu ile kosa la wakati huo loua binti alokuwa hana kosa la kuuawa na mtoto wake kwa sababu ya tamaa za nafsi yangu. Abu Darda asema albirru la yabla, wema ndugu zangu hauozi, wal ithmu la yunsa, na madhambi pia hayasahauliki. Ndio wale wenye kusema wakasema, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyo katika maisha yako, lakini unachofanya na wewe pia utafanyiwa siku moja. Ikiwa una tabia za kutembea na wake za watu, utakuja kuoa na wewe utausikia ule uchungu wa kuja kuona message chafu katika simu ya mkeo, kama namna aliona utungu mume huko alipoona message zako mbovu kwa mkewe. Kama unavyotembea na vibinti vya watu, ikawa vibinti vya watu mtaani havikai na ubikra wao, kwa sababu wewe uko mtaani, utakuja kuzaa na wewe utakuwa na binti yako. Tuambiwa ifu taifu nisaukum fil mahrami, jitungeni nyinyi wanaume na wanawake wenu katika familia zenu, nao pia watajitunga. Manzana fi baiti akhihi bi alfi dirhami, yoyote mwenye kwenda kufanya uchafu kwa nyumba ya ndugu yake kwa gharama. Binti alikuwa hataki, ukamlaghai na senti mpaka ukamtoa nyumbani ukaenda naye ulikompeleka. Yuzna bi baitihi biduni dirhami, nyumbani kwake kutaziniwa free of charge, kutakuwa ndanguro kwake, kwa sababu yeye aliwahi kuharibu wenzake huko nyuma. Manzana yuzna walau bijidari baitihi, mwenye kuharibu wa wengine ataharibiwa hata kama nyuma ya nyumba ya ukuta wake, nyuma ya nyumba ya ukuta, huko ukuta nyumba yako hapo nyuma tu waweza kufanya uchafu hapo, kwa sababu wewe uliyafanya siku za nyuma. Tuambiwa kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mchafu sana, mamedi wakija ndani ya nyumba yuwaharibu, wanawake huko nje hawapishi, lakini ana binti yake huyu jua mchunga ajabu, amwekea gari kutoka nyumbani akipelekwa skuli, time kabla ya kutoka skuli dereva ashafika na gari getini, akitoka getini ndani ya gari nyumbani, akitoka nyumbani garini shule, akitoka shule garini nyumbani, hatoki huyu binti. Binti alikaa akapata kijana, yule kijana akazungumza naye mpaka wakasikizana na kuelewana. Akamwambia, mimi kunipata kunitoa ndani ya nyumba yetu ni vigumu sana, kwa sababu babangu yuko, tunasemaje, very strict, amenibana ajabu, sina nafasi ya kutoka. Nikitoka nyumbani ni shule, shule nyumbani, shule madrasa, madrasa nyumbani, sina nafasi mimi ya kuzunguka zunguka, lakini mimi nitakusaidia sababu nishakupenda wewe. Akamnunulia buibui yule kijana na mtandio na ninja, akamwambia itabidi wewe uact kuzungumza kike ukija nyumbani. Babangu nyumbani, marafiki zangu wa kike wakija huwa hawazuii kwenye geti. Kwa hiyo na wewe pia utabidi uje nyumbani uvae hili buibui, uvae ninja, ujifunge vizuri, macho hayo upake pake zile rangi za kike. Ukifika getini pale sema wewe waitwa Zainab, unkuja kunifuata tutwali kitu fulani katika masomo. Kijana yule akaona nafasi acha niitumie. Kavishwa buibui vizuri, kaenda mpaka mlangoni na buibui limtiwa manyudi lile, akipita yule mtoto wa kike. Akifika mzee, nani ambaye anamuomba simu? Rafiki yangu. Wewe nani? Mimi Zainab. Mwambie Zainab yuko getini. Akapigiwa simu yule, kuna rafiki yako hapa ambaye mwambieni akaingie. Jana akaingia ndani, akifika buibui akavuliwa, fa waqa'at alwaqi'a, ikawa ndio mtindo. Kijana kila Jumapili yuko ndani, kila Jumapili. Mzee akija aona ni kijana mwenyewe, akaona ni rafiki yake hoja kutwali masomo ya shule. Baada ya muda ule ugeni kaa hauji tena, hamuoni yule rafiki yake kuja. Mara mwana binti yake mara na homa leo, mara yotapika, ampeleka hospitali, amnunulia mapanadoli, mara hichi. Mwisho dokta amwambia hebu tumfanyie pregnancy test, maana hali inayomuona huyu si hali ya kawaida. Akipimwa binti ana mimba takriban mwezi wa 4 au mwezi wa 3. Baba pressure zimempanda, umepata wapi wakati ukitoka ndani wewe ni skuli, ukitoka skuli ni ndani? Ndio aja kueleza kwamba wakati ule. Kwa hiyo manzana yuzna wala ubijidari baiti, atakayeharibu mtoto wa mwenzake na yeye pia wake ataharibiwa, au sikie naye ule uchungu wa kuharibu ya mtoto wa kike. Mimi nagharamika binti yangu, Akitaka kitu nimempa ili asitamani kupewa nje. Baba nataka hivi shika, baba nataka hivi shika. Kumbe kuna kijana kando, nikishamtoa binti yangu enda skuli, yeye yamshika hapo, ampa lifti za bodaboda za bure mpaka shule, yamtoa akiniletea. Kumbe ana uharibifu yuufanya. Nikija nikigundua nitasikia utungu, binti yangu imeniharibia na sikuoni. Iko siku na wewe pia utakuja kuzaa, utalikuta hilo, pressure isikupande. Kumbuka ulichokifanya siku za nyuma. Ma amiltu dhanban. Namalizia kwa kusema katika hili kwamba mmoja katika ulama asema sijawahipo kufanya madhambi, ila madhambi ninapoyafanya huja nikagundua nikiangalia tabia za mke wangu na tabia za kipando changu. Athari ya mwisho ya madhambi, ndugu zangu, ama athari nyingine ya madhambi, ihtiqaru dhambi. Itafikia mahali mtu afanye madhambi mpaka ayadharau, yani kwake iwe ni kitu kipesi kufanya madhambi kwa sababu amezoea kuyafanya. Qala Anas ibn Malik, Anas ibn Malik asema katika hili, innakum lata'maluna a'mala, nyinyi huwa mwafanya mambo, hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r, katika macho yenu mkaona nikana kwamba ni kitu kidogo, kama vile unywele, mkaona ni kitu kidogo tu hichi kwenu, katika macho yenu mkaona hivyo. Wa in kunna lana'udduha ala ahdi rasulillah, sisi mambo hayo wakati wa mtume tulikuwa tukiyahesabu minal mubiqat, katika yanayoangamiza, katika yale madhambi makubwa tuyafanya ama tuyatambua katika madhambi makubwa, lakini kuna watu madhambi hayo hayo makubwa makubwa kwao huona ni dhambi dogo, kama sura mtu anavyoona unyele, la kauona kautoa kautupa, ndiyo sura mtu aweza kuona madhambi yake anapozoea kuyafanya madhambi, kuona dhambi lake mtoto kitu kidogo tu, mtu naelewana naye, nimesikizana naye, sikumbaka, sikumlazimisha, amekubali mwenyewe kwa ridhaa ya nafsi yake, kosa langu mimi lipi? Na ikawa jipa fatwa mwenyewe kwamba sikufanya maasi jamani, sikumlazimisha, ha? Nimezungumza naye na akanielewa, dhambi langu ama kosa langu mimi liko wapi? Na ndiyo sura mpaka wanawake majumbani kwetu walivyo. Mke wangu ukitaka kutoka niombe ruhusa. Akasema kwani mimi nenda mahali pabaya mpaka nikuombe ruhusa? Siendi mahali pabaya mimi. Kigezo si kwamba wenda wapi, kigezo ni kwamba umeomba ruhusa ya kwenda huko. Lakini kwa kuwa shetani amemtezea na yale maasi ya kutoka ndani ya nyumba ashayazoea mwanamke, aona kwa kuwa siendi mahali pabaya sina haja ya kuomba ruhusa. Wakati sheria imesema mwanamke hata akitaka kufunga saumu ya sunna ni aombe ruhusa kwa mume wake. Ikiwa saumu ya sunna mpaka uombe ruhusa na ni saumu. Je, kwenda harusini au kwenda kuhudhuria posa ya rafiki, mtu akwambia si jambo baya, kwani mimi na mahali pabaya? Niko hapa tu kwa jirani. Lakini hujaomba ruhusa, awe na uzidi. Ihtiqaru dhunub, tufikia mahali tufanya maasi mpaka yale maasi utaona ni kitu kidogo. Na tukahusiana vijana, yani wewe wakaa mpaka miaka 20 hivi hujui mwanamke wewe? Wewe ufai kwenye grupu yetu bwana. Wewe utakaje hapa? Mwanamume gani wewe? Yafaa ujue bwana, utakuja kushinda ukioa. Na ni usia tupeana vijana, manake yale madhambi tumeona ni kitu kidogo sana. Ni lazima uyajue jue haya mambo kabla ya kuoa, utakuja kuchemsha kwa lugha zetu. Na kijana akayabeba haya akayafanyia kazi. Ndio pale leo matatizo yanavyo tuharibu sampuli tulio. Ukishajua pale na pale na pale na pale, ukishakuja kuoa sasa utaanza kucompare, hapa nilipo na mahali fulani nilipokuwa kule kuko vipi? Waona hapa mahali nilipo si pazuri. Watafuta yule uliokuwa naye zamani, kuolewa hataki na labda muendelea bado biashara. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akaukataza huu uchafu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ihtiqaru dhunub ni miongoni mwa mambo ambayo huyafanya wale waliozoea kuasi, akayadharau madhambi yake. Qila, kumesemwa la tanzur ila sighari dhunub, siku zote ndugu zangu usiangalie dhambi ni dogo kiasi gani. Wanzur ila man asaita, wewe angalia umemwasi nani. Usiangalie hili dhambi ndogo, angalie wamkosea nani. Huyo unayemkosea afaa kukosewa? Ndio yule kijana alikuja kwa shekhe akamwambia, mimi nitaka unipe ruhusa ya kufanya madhambi bwana, siwezi, lazima nifanye maasi.
Lazima nikosee, naomba unipe ruhusa, nitaswali, nitafunga, lakini tu nipe green light ya kufanya makosa mengine. Akamwambia mimi nitakupa idhini, lakini wakati wafanya maasi toka chini ya hii mbingu ya Mwenyezi Mungu, tafuta mahali kwingine, usiwe chini ya hii mbingu ya Mwenyezi Mungu. Kijana akamwambia siwezi. Basi kama hilo huwezi, ondoka juu ya ardhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, usiwe juu ya ardhi yake. Akamwambia pia siwezi. Basi kama hilo huwezi, usile riziki ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia pia hilo siwezi. Akamwambia siwe huoni haya, chini ya mbingu yake, juu ya ardhi yake, na huku wala riziki yake, kisha bado muasi, unaona na haki Mwenyezi Mungu kuasiwa baada hizo neema zote ambazo kwamba yukupa. Yaani uko chini ya mbingu ya Mwenyezi Mungu, mbingu za kushuhudia unachokifanya, uko juu ya ardhi yake, ardhi ya kushuhudia unachokifanya, na huku wala riziki yake. Jamani, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ile tonge yako ya sima yaweza ikageuka ikawa ni jeshi la kukumaliza. Kile kile chakula chako unachokipenda cha kila siku chaweza kubadilika ikawa ndio khitma yako. Ni wangapi ambao walikula wakapaliwa tu na ikawa wameenda zao? Alipaliwa na chakula bwana, dakika mbili tufuturu bwana, jana tulikuwa pamoja, tuliswali jana tarawih pamoja, basi leo sijui kuaje, nasikia amekula chakula lake tu akapaliwa kidogo, wallahi ndio ameenda hivyo na ndio ashakwenda. Basi la tanzur ila sighari dhunub, usiangalie hili dhambi ni dogo, angalia unayemuasi nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim, e mwanadamu, ni kitu gani cha kudanganya na Mola wako ni mkarimu. Hizi mbingu ndugu zangu zikituangalia kila siku katika habari za mitume wa zamani, hizi mbingu huwa zasema ya Rabbi, nipe idhini ni wabonde bonde hao wenye kukuasi. Na ardhi nazo za muomba Mwenyezi Mungu idhini, ya Rabbi nipe idhini niwamize hao wenye kukuasi. Majabali nayo kikuangalia wakati wa muasi Mwenyezi Mungu, ya muomba idhini Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe idhini wabonde bonde niwaangukie hawa. Na mara nyingine katika maajabu twenda huko mabichi twamuasi Mwenyezi Mungu chini ya majabali. Majabali ya kuangalia tu, ya Rabbi si unipe idhini huyu, mimi ni mbonde tu hapa, kianguka tu mimi kilo 20 haziwezi huyu, iwafa. Mwenyezi Mungu mpaka bahari pia zomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe idhini niwagharikishe hao wenye kuasi. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu, Mwenyezi Mungu huziambia mbingu, akaziambia ardhi, akayaambia majabali, akaziambia bahari, innakum lam takhluquhu, nyi hamjamuumba huyu mwanadamu, walau khalaqtumuhu lama qultum hadha, na lau mngemuumba msingeyasema haya myasemayo. Kwa ile huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, yuwazuia viumbe wengine visituadhibu sisi kwa kutuonea yeye huruma, lakini sisi sasa tunaonewa huruma. Kazi iko hapa. Basi ndugu zangu, la tanzur ila sighari dhunub, usiangalie madhambi ni madogo kiasi gani, angalia unayemuasi, je, yuwastahiki kuasiwa? Yule mzee alipokaa hospitali siku 5 atumia oxygen ya hospitali, mapafu yake yalikuwa na shida, hospitali ya bei. Ilipofika siku ya 5 mapafu yake yakakaa vizuri, akapewa muita discharge, sio ambao afaa kutoka, basi bili yake imekuja ni 1.5 million, afaa kutoa, na ni mzee mwenye kujiweza na senti zake. Alipoambiwa ile gharama akaanza kulia, kalia mpaka ule dokta akamwonea huruma, basi mzee, tutakupunguzia baada ya hiyo 1.5 lipa tu milioni 1 tunkuondolee 500,000. Yule mzee akasema, silii kwa sababu ati nashindwa kulipa hii pesa, lakini nalia kwa sababu ya siku 5 tu kutumia huu upepo wenu hapa na pumzi yenu, nafaa nilipe milioni 1.5. Nimekaa miaka 70 mimi natumia upepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna hata mwisho wa siku naambiwa leo untumia pumzi kiasi fulani wafaa kulipa hivi. Siku 5 tu 1.5 M. Mimi ninakaa miaka 70 nyuma ya maisha yangu, Mwenyezi Mungu hajaniletea bill mwisho wa mwezi akanambia wewe umecheka kiasi fulani, bili yako ni hivi, Ulilia kiasi fulani, ukamwaga machozi kiasi fulani, bili yako ni hivi. Kuna siku ulikasirika, ile bili ya kukasirika hii ndio bili yake. Kuna siku wewe ulitembea kilomita 1, hiyo kutembea bili yake ni hii. Kuna siku ulikula sana, mkono ukatumika sana kumenya tonge, kwa hiyo bili yake ni kadha. Mdomo wako ulitafuna sana meno. Yaani kila kitu kina bili. Lakini Mwenyezi Mungu ankupa hizi free of charge, wazitumia tu wewe, wavuta pumzi, watembea, wala vizuri. Lakini hizo neema ambazo Mola ankuneemesha ndizo unazozitumia katika kumwasi. Ikiwa sisi hutuambiana kwamba asante ya punda ni mateke, je, na sisi nasi asante yetu kwa Mwenyezi Mungu ni nini kama si kumwasi? Yaani Mungu atuneemeshe hizi neema zote, kweli fil muqabil twafaa turegeshe maasia kwa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu atafika peponi, atafika kwa Mwenyezi Mungu aambiwe ingia peponi kwa rahma zangu, ingia peponi kwa mimi kukusikitikia, ingia peponi. Mwanadamu atakataa aseme la, mimi nataka niingie peponi kwa amali nilizofanya, niliswali, nilifunga, nilitoa sadaka, nilitoa zaka, nilikwenda haji, nilifanya, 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 nilijenga misikiti, nilichimba visima, nilisomesha mayatima, nilisaidia wajane. Hizo amali zote leo anaambia rahma zako, hapana, naingia peponi kwa amali zangu. Mwenyezi Mungu ambaye la, ingia peponi kwa rahma zangu. Mbea hapana, Mwenyezi Mungu, naingia peponi kwa amali zangu. Mwenyezi Mungu aitoe neema ya kuona aiweke kwenye kitengele cha mizani, kisha atoe zile amali zake zote azie kwenye kitengele kingine kwa mizani, kisha iangaliwe kile kitakachokuwa kizito kati ya hivi viwili. Neema ya kuona maisha yako ya miaka 70 ulioishi kutumia miwani na amali zako ulizozifanya, swala za kuwa huku wafikiria biashara, mara umfunga huku undanganya, mara umeswali huku umfanya hivi, umetoa sadaka ili watu wakuone, hizo amali ambazo kwamba zina kila aina ya kasoro kasoro ziwekwe kwengine. Neema ya jicho ikawa ni nzito kuliko zile amali. Je, utaingia peponi kwa rahma zangu au utaingia peponi kwa amali zako? Hiyo neema ya jicho. Hajakuja Mwenyezi Mungu katika neema ya kusikia, hajakuja Mwenyezi Mungu katika neema ya moyo namna unapopampa damu, hajakuja Mwenyezi Mungu katika neema ya kutembea. Hizo neema, jicho peke yake limeshinda amali zako zote. Tuongeze neema nyingine ambazo nimekuneemesha. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu atuambia kusikia, kuona, nyoyo hizi, kila kitu kitaulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kweli sisi ndugu zangu, kwa haya yote ambayo Mola yotuneemesha nayo, twafaa sisi kumuudhi Mwenyezi Mungu kumuasi? La tanzur ila sighari dhunub, usiangalie dhambi ni dogo kiasi gani. Wanzur ila man asaita, angalia nani umemuasi, hutoweza kumuasi. Jambo la mwisho ndugu zangu, madhambi haya ambayo kwamba tuyafanya ndiyo sababu linuzuli almashakil wal amrad, ndiyo sababu kuu ya kuteremka matatizo yote ulimwenguni, na ndiyo sababu kuu ya kuteremka maradhi yasiyojulikana. Mtume alisema katika hadithi, idha ammat zina, zina ikishaenea mpaka leo ikawa ni biashara, kathuratil amradhu almusta'siya, kathuratil amradhu allati la dawaa laha, kutakuja maradhi ambayo kwamba hayana tatiba kwa sababu ya kukithiri zina. Ikishakithiri tu, tarajieni maradhi ambayo kwamba hayana dawa. Kulikuja ukimwi, kukaja gonoria, kukaja kaswende, leo kuna korona, mpaka kesho haijaonekana dawa yake. Basi bado sisi hatujafikia mahali tukarejea nyuma. Ila aina tadhhabun, mwendapi? Twendapi ndugu zangu sisi? Basi ndugu zangu, madhambi hayatosheki kwamba tukifanya tutaandikiwa kwamba tumefanya kosa na Mwenyezi Mungu, lakini wakati tutafanya madhambi, neema zitaondoa katika maisha yetu, matatizo yataingia katika maisha yetu, tutapata mwisho muovu baada ya kuondoka kwetu, nyoyo zetu zitaingia upofu na zitaingia giza. Mbali na hivyo, makosa tunayoyafanya ni madeni twajiwekea katika maisha yetu. Tutafikia mahali tutaona madhambi si kitu, tutamuasi Mwenyezi Mungu bila uoga, kisha ndiyo tutazidisha maradhi yasiyoeleweka katika maisha yetu. Ili tuweze kuipata salama, tujitoe ndugu zangu katika kila aina ya maasi tuyafanyayo. Kila mmoja kati yetu yuwajua ni namna gani amemkosea Mwenyezi Mungu, bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ajitambua mwenyewe namna anavyomkosea Mwenyezi Mungu. Basi ili tuipate rahma Na ili tupate sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an, tubuni kwa Mwenyezi Mungu sote tutubu taubatan nasuha jisman wa qalban wa ruha, tutubu tauba ya kikweli kweli, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni masiku yanapokwenda. Juzi juzi tulianza Ramadhani mosi, leo tuko Ramadhani 10. Tutakaa baada mimi labda kurudi katika siku yangu ya darasa, itakuwa tuelekea kuangalia mwezi wa Shawwal. Hii ni namna ya kwamba maisha yanakwenda mbio, tamurru marra sahaba, namna unavyoona mawingu yanavyopita na kuenda, ndio namna maisha yanavyosonga mbele. Ikiwa leo tunatamani Eid, ujue tutamani siku zetu kukatika. Eid itakuwa lini? Ujue ndio watamani siku zako kukatika kwa haraka za maisha. Eid ikipita na itakuja siku zingine zingine, ndio tukaribia makaburi yetu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kujiondoshea matatizo ambayo kwamba leo sisi yametukabili. Hebu angalia huu mwezi tunaokwenda, ndugu zangu, kumaliza. Huu mwezi tunaokwenda kuna fees za shule. Huu mwezi tunaokwenda kuna nguo za Eid za watoto. Huu mwezi tunaokwenda kuna rent za nyumba za tungoja. Huu mwezi tunaokwenda wenye mathna na thulatha tuangoja na mabuibui na madera. Huu mwezi tunaokwenda mpaka wengine wamesema April tuipa shikamoo kwa sababu kuna mengi ndani. Lakini si April, ndugu zangu. Maasi tunakwenda kuyafanya ndio leo tumejiingiza sisi katika matatizo kama haya. La tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiingize kwa mikono yenu katika maangamivu. Maasi tumeyazidisha, si katika mawasiliano yetu, si katika mazungumzo yetu, sio katika maisha yetu tunayoishi. Ndio leo tumefika katika hali kama hii. Tutubuni kwa Mwenyezi Mungu na turejee kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mwenyezi Mungu ataturahisishia kila zito. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina ihdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa assalamu alaykum wal afwa minkum.